Bwana Emmanuel Mbasha amemchana Flora ambaye alikuwa mke wake na amebadili jina, kwa sasa haitwi tena Flora Mbasha, anaitwa Flora Mayala. So leo hii ametambulisha management yake mpya Flora, akiweka wazi kwamba kwa sasa ana uongozi mpya na kwa sasa anaomba asitambulike kama Flora Mbasha ila atambulike kama Flora Mayala. Unakumbuka wameachana na Mbasha muda mrefu sana. So jina la Flora Mbasha bado limeendelea kubaki pengine kwenye mambo mengine watu wakimuita hivyo, na ameweka wazi sasa kwamba hataki tena kuendelea kuitwa hilo jina, ameachana nalo na sasa anaitwa Flora Mayala. So Mbasha amechukua moja ya video na kuweka video hiyo press conference ambayo Flora ameifanya akiwa na management yake mpya akiitambulisha, alafu akaandika kutoka kwa Flora au Flora Mayala atambulisha uongozi mpya wa huduma yake na timu yake akiwa amepiga chini mumewe Mfalme Daudi kwenye nyazifa kishaumana huko. So nafikiri huyu mumewe ambaye Mbasha anamzungumzia hapa labda ni mwanaume ambaye alimuoa Flora baada ya kuachana na Mbasha. So anasema kwamba huyo Daudi kashapigwa chini kimeumana. Hajaishia hapo, kwenye sehemu ya pili pia amepandisha posti nyingine. Hii ni ya Facebook ikimuonyesha Flora na huyu jamaa, alafu kama amepigwa X hivi, alafu alopost naye anajiita Cecilia Sakelo. Aliandika, da, walikuwa wanapendana wenyewe, shetani yupo kazini, wameachana. And then Mbasha kwenye caption akaandika, ubaya ubwela, saizi unachokifanya asubuhi malipo unakutana nayo jioni. Munalove akaja comment hapa ameandika, ninachoweza kukushauri wewe, unajua hata huu ubaipola ni kwa kuwa dada alikuumiza, rudi ukamuombe msamaha, umuoe tena upone. Mimi najua utapona, hiyo ndo tiba pekee, nitumie mimi nikaongee naye, nitume mimi nikaongee naye. So huyu ni Munalove akimwandikia hapa Flora Mbasha vitu kama hivyo hapa. Anyway, Mbasha amekuwa ni mtu wa hivyo kuandika andika vitu mtandaoni na masuala ya kumwataki ama kuzungumza vitu ambavyo vinamhusu ex wake ama aliyekuwa mke wake. Hii sio mara ya kwanza. Kwa hiyo ni kama mwendelezo tu wa yale ambayo amekuwa anayafanya mara kadhaa huko mtandaoni. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.